Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Hii ni Bongo Touch na ni wakati mwingine pia ambao nimekuletea story ambazo zina make headline sana katika mitandao ya kijamii, nikizungumzia Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Na kwa siku hii ya leo nimekuletea story ambayo inamhusu mwanadada Vanessa Mdee, tukimzungumzia V Money. Na story hii inamhusu yeye hapo na mpenzi wake Jux, tukimzungumzia Juma Khalid ambaye ni star pia wa Bongo Flava, na mwanadada Vanessa Mdee pia aka V Money ni star pia wa Bongo Flava. Kulingana na kile ambacho kwa sasa hivi kinaendelea katika mitandao ya kijamii, akiandamwa sana Vanessa Mdee kuhusiana na mahusiano yao kudaiwa kuvunjika, yeye pamoja na msanii mwenzake Juma Khalid, tukimzungumzia Jux ambaye pia naye ni star wa Bongo Flava. Vanessa Mdee ama V Money ameweza kufunguka na kuzungumza vitu hivi hapa ambavyo nanukuu kutoka kwake. Amesema, siwezi kuwazuia watu wakisema kile ambacho wanajisikia katika mitandao ya kijamii kwa kuwa ni kawaida kwa binadamu kuongea anachosikia, na siku zote anayejua ukweli ni muhusika mwenyewe. Mengi yanazungumzwa, lakini kikubwa mimi naangalia kazi tu. Ameyasema hayo V Money, tukimzungumzia mwanadada Vanessa Mdee ambaye anafanya vizuri sana katika industry ya music, akiondoka na miondoko ya kimambele mambele, nikizungumzia nchi za nje. Anapenda sana kufanya anavyofanya Beyonce pamoja na Rihanna. Anatamani sana na yeye siku moja awe hivyo. Hata tukiangalia hatua zake nyingi anazozifanya, anafanya katika nchi zingine, bali nikimaanisha nje ya Tanzania. Hata Tanzania pia anaendelea kufanya kitu kizuri sana katika sanaa hii ya mziki, nikimaanisha anapeperusha bendera ya Tanzania vizuri sana, akituwakilisha katika nchi mbalimbali. Na pia msanii mwenzie ama aliyekuwa mpenzi wake, msanii mwenzie ambaye ana mahusiano na Vanessa Mdee anayejulikana kama Jux ama Juma Khalid, aliweza pia naye kufunguka kuhusiana na kitendo hicho ambacho kwa sasa hivi kinaendelea kulingana na mahusiano yake. Yeye hakujibu chochote, akasema kwamba hawezi kuongea kwa sababu mahusiano ni ya watu wawili. Hawezi kusema ameachana na mwenzake na kati ya ajui mwenzake ni vipi. Alafu pia na yeye hawezi kukiri kwamba mwenzake amemwacha na kati bado hajasikia kutoka kwake. Na pia Vanessa Mdee aliweza kuposti pia kitu katika ukurasa wake wa Instagram, akaruhusu kuulizwa swali lolote juu ya mahusiano. Aliweza tu kuulizwa umeachana na Jux, jibu akasema kwamba yeye na Jux ni marafiki wakubwa sana, alafu pia ni familia na watabaki kuwa hivyo milele. Kwa hiyo hakufunguka kuelezea, ameteka njia panda. Hata wewe pia mtazamaji wa Bongo Touch, naamini ya kwamba ukijibiwa hivyo unabaki njia panda. Mtu anakuja anakuambia hivi, wewe na yule jamaa mmeachana, au wewe na yule dada mmeachana, nakwambia sisi ni marafiki alafu pia ni familia moja na tutabaki hivyo milele. Kwa hiyo inakuacha njia panda, unashindwa kuelewa. Ina maana hamna mahusiano, lakini nyinyi ni familia moja alafu pia marafiki. Lile jibu ambalo ulikuwa unalihitaji umelikosa. Ndio hivyo ambavyo Vanessa Mdee ameamua kufunguka, akasema yeye ndiye anayejua kila kitu juu ya mahusiano yake yeye na Jux, na kwa sasa hivi anaangalia kazi tu, kwa hiyo hataki kuulizwa lolote juu ya mahusiano yake yeye pamoja na Juma Khalid, tukimzungumzia Jux. Na mwanakaka Jux pia vivyo hivyo hajakiri kuachana na Vanessa Mdee, ni maneno tu ya watu, lakini yeye hajakiri kabisa na ajui azungumze nini. Yuko speechless, nikimaanisha kwamba hana cha kuzungumza, atasema nini sasa, kwa sababu mwanadada Vanessa yupo na yeye pia yupo, wapo kwenye mahusiano. Basi hii inatupa jibu kabisa ya kwamba wapo ndio kwenye mahusiano, lakini kuna mguu nje na mguu ndani. Sijui wewe mtazamaji wa Bongo Touch unaonaje hili hapa? Wewe unahisi nani ambaye anaanza kukacha mahusiano kati ya Jux pamoja na Vanessa Mdee? Unaweza ukachia comment yako hapo chini ukituambia wewe unaonaje, haya mahusiano bado yapo, yako strong kama ilivyokuwa mwanzo? Maana kila mtu aliwafahamu, kila mtu alijua kabisa kwamba Jux na Vanessa wana mahusiano. Yaani walidhihirisha kwa watu kwamba wako kwenye mahusiano, maana walikuwa hawafichi mahusiano yao. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu imetokea distance, ndo maana watu wanaongea sana, kwa sababu wana muda mrefu, yani hatujaona lolote, hatuelewi yani wako vipi. Ingawa mahusiano ni siri ya watu wawili, lakini baadaye inakuja kuwa siri ya watu wote, kwa sababu mnakuta mnafunga ndoa, alafu ndoa ni kitu ambacho kinawakilisha kabisa ya kwamba hawa watu wako kwenye mahusiano. Sasa hatuelewi nini kinaendelea sana katika mahusiano ya Jux na Vanessa Mdee, hatuelewi kipi ni kipi, Hatujui tuseme nini. Lakini wewe mtazamaji wa Bongo Touch, comment yako utuambie wewe unaonaje, sababu sio lazima kila kitu muweke wazi katika mitandao ya kijamii. Inaweza kuwa na mahusiano tena makubwa sana, lakini hawataki tu kufanya kila mtu afahamu. Alafu pia inaweza pia ikawa hawana na pia hawataki watu wajue kama hawana. Wewe achia comment yako hapo chini, unaweza ka drop tu comment yako ambapo pia inatusaidia sana kufahamu wewe unaonaje na unachukuliaje, na wewe pia unawafuatilia watu ambao wanawakilisha sanaa kwa upande wa Tanzania. Kitu kingine ni kwamba Jux na Vanessa wamekuwa wakigombana sana, wanakuwa wanagombana alafu wanapatana. Kama tunavyokumbuka kipindi kile Tigo Fiesta tukifanya kurudisha siku nyuma, Jux na Vanessa waliweza kugombana sana sana, na hiyo ilikuwa dhahiri, yani ilidhihirika katika mitandao ya kijamii na kila mtu alijua, kwa sababu walishindwa kuficha hisia zao, kwa sababu ilikuwa ni ugomvi ambao unaonekana. Hata Vanessa Mdee aliweza kutoa pia na wimbo wa Kisela, na katika interview nyingi alizokuwa akiulizwa akawa anasema yeye mapenzi yake ni ya kisela. Unakuta unamtumia mshikaji mambo, anakwambia poa, anakwambia umekula, unaambia mm, mm. Yani ikimaanisha kwamba ana ule ushirikiano wa mawasiliano kati ya yeye na mpenzi wake, na ndicho kitu ambacho watu waligundua sana, kwa sababu yeye aliamua kufunguka na kusema ukweli. Kwa sasa hivi hawako vizuri, wamegombana kwa sababu kila mmoja yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo ili ilimuuma sana, na waliweza kusameheana. Walienda kufanya show ya Tigo Fiesta, wakaweza kusameheana mbele ya umati wa watu na Watanzania waliokuwa wakitazama kupitia mitandao ya kijamii, pia online TV na TV ambazo ziko on air, walikuwa wakiona kabisa ya kwamba Jux na Vanessa Mdee wameweza kurudiana, lakini sasa hivi hatuelewi sasa, hawatuweki wazi, tuelewi nini hasa kinaendelea, kwa sababu hawajaweka wazi ya kwamba hawana mahusiano. Hapana, kila mmoja anaficha. Akiulizwa Jux anasema yeye hawezi jibu chochote, yeye anachojua yuko na Vanessa. Akiulizwa Vanessa, Vanessa anajibu hivyo, anasema kwamba hawezi kuliongelea kwa sababu mahusiano ni siri ya watu wawili, alafu pia inayemuhusu ni yule ambaye yuko naye kwenye mahusiano, wengine haiwahusu. Ndo hayo ambayo Bongo Touch kwa siku ya leo yanayomuhusu mwanadada Vanessa Mdee pamoja na Juma Kali, tukimzungumzia Jux kuhusiana na mahusiano yao, kwa sababu ni kapo ambayo kila mtu alikuwa anaikubali sana hapa Bongo, hata pia na nje ya Bongo walikuwa wanakubali sana kapo ya Jux pamoja na Vanessa Mdee kwa sababu ilikuwa ni kapo nzuri, walikuwa wote ni wapambanaji, hata sasa hivi ni wapambanaji kweli wazuri ambao wanafanya vitu vizuri na vinaonekana. Lakini sasa hatujui naye ameingia nani hapo kuvunja yale mahusiano, hatuelewi. Na kama bado wako kwenye mahusiano, lazima kuna vitu ambavyo havijakaa vizuri ambavyo wanatakiwa tu kukaa chini na kuviongea na kuvirekebisha. Mtazamaji wa Bongo Touch, nikwambie tu usiache kutouch na Bongo kwa sababu ndio channel namba moja ambayo inakuletea mastori yanayomake headline sana katika mitandao ya kijamii na inakuwa ni updated, nikimaanisha inakuletea story ambayo imetokea papo hapo. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, jina langu mimi ni Anita Mbise, ukipenda pia unaweza ukaniita Ania na chao.